Ebana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia? Vuta kiti ukae, endelee kusubscribe kama bado. Leo niko na story ya moto sana unaambiwa. Ebana, mwanadada Mange kaumbuka, ukimya wa Wema na Whozu mitandaoni hawajaachana bwana. Kumbe Wema mjamzito, video za vuja. Ai, Mungu ametenda, ametenda na ametenda. Tunaendelea kusonga mbele katika hili. Kama ni mpenzi wa mitandao ya kijamii unafuatilia kila siku, basi utaelewa hiki ambacho ninakizungumzia hii leo. Unajua bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia, hivi sasa kuna kivideo ambacho kinatembea kwa sana mitandaoni. Hiki kivideo kinamuonyesha mwanadada Wema Sepetu, the sweetheart Tanzania, akiwa na dalili zote za kuwa mjamzito. Mavazi aliyokuwa amevalia ni ya kujistiri sana, tofauti na tulivyomzoea. Lakini pia hata muonekano wa uso wake unaonyesha kuwa Mungu Bwana kuna ombi amemjibu kwamba Wema ni mjamzito tayari, japokuwa mimba bado ni changa. Sasa kufuatia video hiyo, mashabiki wamempongeza sana Wema licha ya kuwa mwenyewe hajaweka wazi bado kwamba ni kweli ni mjamzito au la. But hata hivyo pia kulikuwa na uvumi mitandaoni kwamba Wema na Whozu sijui wameachana, na kweli kwa sasa hawapo pamoja kama zamani. Sasa swali ni kwamba huu ujauzito wa Wema ni wa nani? Lakini pia mashabiki wamedai kuwa kama ni kweli Wema mjamzito, hakupaswa kuonyesha mitandaoni, maana wachawi ni wengi kama ambavyo tunafahamu. Haujui nani anampenda, nani hampendi. So kulingana na kuhangaika sana kupata huu ujauzito, angeendelea zake tu kukaa kimya kwanza mpaka tumbo litakapokuwa sana. Lakini kwa yeye bwana kawai sana kuonyesha kuwa ni mjamzito. Wengi wamedai kuwa mimba haifichiki, kama kweli tutaiona tu, maana sio mara ya kwanza pia Wema kuzua ama kuzuka taarifa za kwamba yeye ni mjamzito. Hii ni kutokana na mashabiki zake kuwa na shauku kubwa sana kiukweli ya kumuona Wema anapata mtoto, maana kama Jux kapata mimba, kampa mwanamke mimba, kwa nini Wema asipate mimba? Wakati wote basi wote walikuwa na tatizo moja la kukosa mtoto. So kuna baadhi ya mashabiki wao wameibua mijadala na kudai kwamba kama kweli Wema Sepetu mjamzito, basi huenda kapandikiza mimba, maana miezi kadhaa iliyopita aliwahi kuweka wazi kwamba ameshachoka kuomba sana Mungu bila majibu. Kwa hiyo kakata tamaa akapata mimba. Sasa kama ana mimba, huenda alishauriwa na yeye kwenda kupandikiza mimba kama ambavyo amefanya Jux na Mnigeria wake bidada Priscilla Ojo. Hizi zimekuwa ni kauli za mashabiki pia kufuatia hili la Wema Sepetu kuhisiwa kwamba ni mjamzito. Lakini kwa upande wa mashabiki zake Wema wamemvaa Mange sasa na kumshushia kichambo kuwa kaumbuka bwana, maana alikuwa akisema kuwa Wema hawezi kubeba ujauzito, maana alitoa mimba nyingi sana. Kiko wapi? Mbona Wema ana dalili zote za ujauzito? So kwa upande wa mashabiki wa Mange pia wameshauri kwamba mashabiki wa Wema wanatakiwa wawe watulivu, waweke akiba ya maneno. Wema hatabiriki. Unaweza kushangaa akawa hana hata huo ujauzito baadaye. Wataweza kujutia maneno yao ambayo wameyaongea. So si jambo jepesi kama ambavyo wanadhani. Cha msingi sasa hivi wakae kimya, waweke utulivu, tuone mwisho wa siku nini ambacho kinaendelea. Maoni yako ni yapi mtazamaji katika hili? Unadhani ni kweli Wema ni mjamzito ama ni kiki tu na yeye anataka kuzungumziwa mitandaoni? Lakini kama kweli atakuwa ni mjamzito, unadhani atakuwa amepandikiza au ni Whozu akatimiza ndoto yake kama ambavyo alikuwa na ahadi ya kumpa Wema ujauzito? Maana tunakumbuka aliwahi kusema kwenye moja ya interview kwamba ndoto zake kubwa ni kumpa mwanadada Wema ujauzito ambaye huyu ni mpenzi wake, ili awazibe midomo wale wote ambao wanamtukana na kumwita mgumba wa taifa na mambo kama hayo. Je, Whozu kaweza? Hem, tuandike kwenye comment section mtazamaji wa channel ya Biomedia, tutaangazia comment yako kunako next video. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Official Rose D, karibu kwa kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali.